Joseph Motare ameonya kuhusu ongezeko la utovu wa usalama Kehancha, Kuria Magharibi, kaunti ya Migori baada ya vifo vya vijana kwenye migodini. Akihutubu kwenye hafla ya harambee mjini Kehancha, Motare aliwataka wakazi wachimbe kwa njia salama na wazazi wafanye kipaumbele elimu badala ya ajira ya watoto. Alilaani kuongezeka kwa ajira za watoto migodini na kusema wengi wameacha shule wakitafuta riziki. Motare alionyesha wasiwasi wake kuhusu uchimbaji usiodhibitiwa na kusisitiza ushirikiano na viongozi wa eneo ili kuhalalisha shughuli hizo.
Ya kwamba hao vijana ambao wanahusika kutengeza hii kuchimba hiyo maini yao wachimbe maini bila kuchinjwa. Nasikia mwingine amechinjwa juzi. Seri alikuwa ameniambia, hata nimetoa mchango wangu katika hiyo mazishi. Kwa hivyo hii mambo ya kuuana hapa, we don't need it. Pia muhakikisha kwamba watoto wa sehemu hii wameenda shule. Watoto wetu wasiende mining. That is child labor. Watoto waende shule ili saa ile wengine tumekatuka kama sisi, nao wachukue nafasi hiyo ambayo itakuwa ya UPS miaka hiyo. Sisi ile wazee wanaitwa wainua jamii, siku hizi wanaitwa wazee wa Motare. Au wazee sasa, rais amesema tutawaweka wote katika mradi wa SHA, wawe na ile cover ya afya na pia wao wanapata ile shilingi 2,000 yao. So far tumeweka wazee 81,000, 81,000, lakini tunataka kuhakikisha kwamba wale wazee wote wanapewa cash transfer, wameingia katika mradi wa SHA.
Bima ya afya ni muhimu kwa kila mwananchi na ni pia ni agenda number one ya our His Excellency the President of the Republic of this country. So lazima watu waelewe, kama hujajisajili, tafadhali enda kwa kituo ya afya ambayo iliyo karibu na wewe na ujisajili.
Mtazamaji, tuangazie mengine. Seneta